Purchasing power. Huu mkoa umefanya watu wawe maskini kwa makusudi, kama reserve mineral zone. Ukimaliza kule waje. Ukitoka hapa unaenda Matai, ukifika Matai, ukifika kabla hujafika Mbuza, unaenda Mikongo, kuna kijiji changu kilikuwa inaitwa Sega Karonyo, kijiji kimoja hapo. Kabla hujafika pale kuna rais, siwezi kumtaja jina, eka 200 amekamatia na jina lake wa jeshi mkuu toka atawale. Ukitoka pale Matai unaenda nani Kasesha, kuna kijiji inaitwa Mtutumbe kiko hivi, eka 300 amekamatia. Na kuanzia Mkowe mpaka Kisuma ya Kasaka rais zinaua kila watu kila siku. Kuna mafuta, mchimbaji yupo. Mimi niliwaita TBC wakati nilikuwa hapa mifugo nani Ulungu, wakati wakaangalia tu mawe ambao nani wakasema tukafanya drilling. Naona ukiangalia wale watoto wanaokota makopo kwenye mifereji wanaofaulisha maji hapo Mazwi, baada ya miaka 20 itakuwaje? Hakuna anayejali. Kungekuwa na machimbo mengi, basi mtoto wetu anaweza kujaribu kule, Mungu anaweza kusaidia. Kwa hiyo solution na hilo sawa. Ya kwanza, bahati mbaya tulitegemea madiwani kuwepo hapa mjini Sumbawanga, wabunge wote wameshirikiana kumpa tafu mwenzao. Tunarudi pale pale, tunarudi pale pale. Mnamchagua diwani hata kusema asante kwa kumchagua mpaka anakufa. Mnamchagua mbunge hata kusema asante mpaka anamaliza muda wake. Mnamchagua mwenyekiti anafanya vikao viwili na kepu, ukitaka kuuliza swali anafanya mkono hivi. Hapa hamna kiongozi wote. Na ndio maana huyo mgeni na mrazi alisema hivi, kama rais atatembelea hapa ili kongamano lifanyike, nayo ashiriki kongamano ili message be sent moja kwa moja kwake. Kitu kikubwa, mtu ambaye anaweza kuilazimisha serikali ifanye kitu chochote ni mbunge. Mbunge akitoa shilingi kwenye bunge kama Kinyondo alivyotoa bunge wakala bure wiki mbili, wanasaini wanapigiwa makofi na nani anasema sitaki. Ndio barabara ya Tunduma Sumbawanga ikatengenezwa. Tulikuwa tunapitia Kumbala Zambia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sijui sasa hawapo. Kitu cha kwanza tulitaka ile ule mtambo wa Geita uliopelekwa Geita kwenda kunani kuchoronga, unaweza kuchoronga mita 400 kwenda chini, una computerized huko kule. Kuangalia madini gani hapo, uletwe hapo. Na ile ndege iliyopelekwa Masasi kupima kila eka madini yako hapa, madini yako iletwe hapo. Ama si tutakuwa sasa katiba inawalinda. Hata asipokuja kusema asante, hakuna kitu, hamtafanya kitu mpaka mzee miaka yake. Vikao hapana. Sasa hapa tunaongea kama kasuku tu. Nani akawalazimisha wewe usipotoa shilingi? Kwa hiyo message kitu yule mheshimiwa yule naona anakwenda vizuri aliyekuja. Tunaomba kwamba ajaribu kukusanya sasa watu ushirikiano mbunge kwa mbunge hawaelewani. Huyu anasema barabara ya kutoka Mbeya ipite Kagesa, huyu sasa bwana nani ni kwamba mfikishie ujumbe kwamba wamuone waziri wa madini wambembeleze alete zile mashine mbili. Kila kuna madini mengi zaidi ya Zaire, mimi najua.